Ijumaa hii Harmonize amefanya mahojiano na kituo cha Clouds FM kupitia kipindi cha Leo Tena. Unafahamu ametoa ngoma yake mpya Sandakalawe na imetoka audio pamoja na video. So amekwenda huko kwa ajili pengine ya kufanya media tour, kupromote wimbo wake, kuzungumzia na mambo kama hayo. Sasa mbali na wimbo wake mpya, makazi yake mpya, ameulizwa pia masuala ya tuzo za BET. Utakumbuka namna ambavyo pressure ilivyokuwa kubwa huku mtandaoni. Watanzania kwa maana ya wanasiasa, wanamuziki na wadau wengine walivyoamka kwa kiasi kikubwa sana na kuhamasishana kuhusu masuala ya uzalendo, kumsupport Diamond Platnumz ambaye ndiye aliyekuwa mwakilishi pekee kwenye tuzo hizi za BET kutoka Tanzania lakini pia Afrika Mashariki. Sasa Harmonize ni miongoni mwa watu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine hawakuonekana kutoa hiyo support kama ambavyo wasanii wengine wamefanya. Utakumbuka kuna watu wengine ambao pengine tulikuwa tutarajii kuona siku wanampost Diamond Platnumz, lakini waliamua kuweka pengine hayo masuala yao ya utofauti wao pembeni na kuamua kushow hiyo love. Mfano mzuri Clouds wenyewe ambao tunaelewa kwa kipindi kirefu sana wamekuwa katika mgogoro mkubwa kati yao na Diamond na Wasafi kiujumla naweza kusema, lakini hivi karibuni uliona hata wao pia waliweza kumzungumzia na kumuonesha sapoti kubwa sana. Sasa Harmonize majibu yake ya kwa nini pengine yeye hakusupport hizo harakati yalikuwa ni haya.
Maana tulikuwa tunahamasisha uzalendo, au sio?
Kumsupport Mtanzania mwenzetu.
Tulikuwa tunahamasisha uzalendo na jambo lile lenu nyinyi wanamuziki, sisi ni mashabiki.
Sio kitu kibaya, na niwapongeze tu wote ambao wamekuwa wakihamasisha uzalendo au kushare au kupiga kura and all that. Kwa sababu najua sio kwa ajili yao tu, ni kwa ajili pia hata taifa, lakini pia ni maamuzi yao binafsi ambayo lazima waheshimu. Lakini pia heshimu maamuzi ya binafsi ya mtu yoyote ambaye hajafanya hivyo kwa sababu huenda hakutaka au ana sababu zake binafsi. Wanasema kitanda ambacho hujakilalia huwezi kujua utamu wake au uchungu wake.
Hujui kunguni wake.
Yeah, so sio kitu kibaya, lakini next time inshallah.
Next time inshallah.
Tasupport. Tapost.
Inshallah.
Utapost. Kwa
Yeah, na wote ambao wamepata nafasi ya kusupport basi inshallah, na wale pia ambao hawajapata nafasi ya kusupport pia usiwajaji kwa sababu hujui kwa nini.
Nashukuru sana.
siwajaji sijui, mimi sijajaji kwamba sijui kuna shida gani, lakini nachojaji mimi ni ile kwamba jambo hili lenu nyinyi wanamuziki, yani nyinyi ndo wa kutuhamasisha sisi zaidi ili tuweze kufahamu zaidi.
Alafu kuto kuonekana kwenye
No, kwanza kabisa niongeze kwa kusema kwamba nashukuru mwamko ambao umetokea katika sanaa.
Wewe mwenyewe umeuona eh?
Na natamani iwe kwa kila mtu. Isiwe kwa baadhi ya watu, iwe kwa kila mtu, itapendeza zaidi.
Usiwe baadhi.
Na niwapongeze wote ambao wamefanya hivyo, support ni kitu kizuri, lakini pia ambao hawajafanya hivyo usiwalaumu kwa sababu
Yaani ukiwemo wewe, mimi naongea na wewe Harmonize, yani naongea na wewe ukiwemo wewe yani.
yeah, kwa sababu you don't know what's going on, au hujui kama nilivyosema mwanzo, maneno ya Kiswahili.
Kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni wake, si ndio?
So yeah, all the best next time inshallah.
Next time inshallah.
hawataka ukae sana hapo.
Yani next time inshallah.
Haujaridhika Husna Abdul.
Nimeridhika juu kwa juu. Harmonize achelewe kukupa jibu la juu kwa juu. So nataka hivi, haya poa. Yaani hivyo.
Cha uzalendo au kushare au kupiga kura and all that. Kwa sababu najua sio kwa ajili yao tu, ni kwa ajili pia hata taifa, lakini pia ni maamuzi yao binafsi ambayo lazima waheshimu. Lakini pia heshimu maamuzi ya binafsi ya mtu yoyote ambaye hajafanya hivyo kwa sababu huenda hakutaka au ana sababu zake binafsi. Wanasema kitanda ambacho hujakilalia huwezi kujua utamu wake au uchungu wake.
Hujui kunguni wake.
Yeah, so sio kitu kibaya, lakini next time inshallah.
Next time inshallah.
Tasupport. Tapost.
Inshallah.
Utapost. Kwa
Yeah, na wote ambao wamepata nafasi ya kusupport basi inshallah, na wale pia ambao hawajapata nafasi ya kusupport pia usiwajaji kwa sababu hujui kwa nini.
Majibu ya Harmonize kama ulivyosikia, anasema kwamba kitanda usichokilalia huwezi ukajua utamu ama uchungu wake, ama huwezi kujua kunguni wake, au sio? So hilo ni jibu ambalo limekaa kimafumbo, kila mtu pengine anaweza akatafsiri vile ambavyo yeye anaona. Na anasema kwamba wale ambao hawakusupport hizo harakati wasijajiwe ama usiwajaji kwa nini pengine hawakusupport. Kuna watu wana sababu zao binafsi. Kwa hiyo inaonekana pengine na yeye pia ni miongoni mwa hao watu ambao wana sababu zao binafsi za kwa nini pengine wameshindwa kumsupport Diamond Platnumz kupitia tuzo hizi za BET. Utakumbuka mengi sana aliendelea huku mtandaoni, na juzi nimeona Alikiba alikuwepo pia kule Buza kwenye show ya hawa hawa Leo Tena. Baada ya kumaliza kutumbuiza pale akashuka, akaulizwa pia swali hili, kwa nini pengine hukuonyesha hiyo support kwa Diamond? Alikiba akasema silipendi ama sijalipenda hilo swali. So naye alilikwepa hilo swali ya kutaka kulijibu moja kwa moja. Lakini umemsikia Harmonize alichokisema kwa upande wake, kwa maana ya kwamba kitanda usichokilalia Huwezi kujua kunguni wake ama utamu na uchungu wa hicho kitanda, au sio bwana? Na nilikuwa napitia kwa sababu tayari hii video imeshaanza kusambaa huko mtandaoni, kila mtu pia anaendelea kuandika la kwake kutokana na hiki ambacho amekisema Harmonize. Na utafahamu tu sio Harmonize, wapo watu wengine ambao pia waliamua kukaa kimya na kuto kusupport hizi harakati. Utakumbuka wanaharakati pia huko Twitter nao waliingia ku sign petition kutaka sababisha Diamond awe disqualified, wakiwataka BET kumuondoa Diamond kwenye nominations kwa sababu wao waliona kama hastahili. Achilia mbali pia wapo wengine wengi sana ambao walikuwa wao wanafanya harakati hizo binafsi binafsi, kama Mwijaku pia uliona namna ambavyo alikuwa amekaa mbele kuhakikisha kwamba anasimamia kile ambacho anakiamini, akimpinga Diamond na masuala kama hayo. Kwa hiyo ndio hivyo, mwisho siku tuzo zimetoka na kwa bahati mbaya Diamond Platnumz hajafanikiwa kuchukua tuzo, lakini Harmonize umemsikia hapa anasema kwamba mpenda namna ambavyo watu wameamka, wameonyesha huo mwamko kwa kipindi hiki kushika vya kwetu. Nadhani ni kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwa muda mrefu sana, na kuna siku nimesema hapa light kama wasanii wote wangekuwa wanasapotiwa kwa nguvu hii ambayo imeonekana kipindi hiki cha Diamond, nadhani pengine kuna sehemu tungekuwa tumefika. Unaona, hatujachelewa, bado tuna muda, lakini nadhani hiki kilichotokea kiendelee. Yoyote yule ambaye atakuwa anapambania swala lolote lile la kimataifa, basi ni vizuri tukamsupport kwa nguvu yetu moja, na sio tu kuacha pengine mashabiki labda wa Diamond, sijui mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Alikiba wapambane kivyao. No, kama nchi tuna haki ama tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatetea na kusimamia vya kwetu. Of course sisi kama media tuliplay part yetu kuzungumza na kupromote namna ilivyowezekana, na mashabiki pia uliona namna ambavyo waliamka. So tuseme tu kwamba hiki kitu kiendelee tena kwa wakati mwingine, kama ambavyo umesikia wakizungumza hapa kupitia Leo Tena kwamba ni vizuri support hii ikaendelea kuonyeshwa zaidi na zaidi kwa wasanii wengine. As long as ni msanii wa kwetu, mwana Afrika Mashariki, basi tumshike mkono. Utakumbuka kwenye tuzo hizi watu mpaka Rwanda, Burundi walipiga kelele wakitaka Diamond asapotiwe. Big shout out kwa Mr Champagne. Nakumbuka yeye alienda aliweka video anagonga mlango nyumba kwa nyumba akiwauliza watu, vipi wewe ni Mtanzania, mbona hujampigia kura Diamond? Hebu piga kura. Unaona, so unajua yeye alikuwa anaamini kwamba kuna zoezi hilo la kura, ingawa tena kama tulivyoeleza masuala ya kura hayakuwepo, lakini kwa hicho tu alichokifanya ilikuwa inatosha kuonyesha kwamba yupo na ana support harakati hizi zote kwa kiasi kikubwa sana. So itatia moyo pia kwa wakati mwingine tukisimama mama tena kama taifa moja na kusapoti vya kwetu. Sio tu muziki, kuna timu ya taifa pia, kuna vilabu vinatoka kucheza mechi za kimataifa na mambo kama hayo. Hapo kwenye sehemu ya comments niambie mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.